Njiwa. Oya. Oya, mbona usiku mwanangu?
Ah, vipi?
Fresh.
Kwa mwanangu sikia nikwambie. Mimi hapa hii mida ishakuwa mida mibovu. Mimi nikoja hapa namba hifadhi nilale, nifanyie mpango mimi leo nifanyaje? Nilale hapa.
Njiwa unazingua mwanangu, unalocha yani. Inawezekana vipi yani? Yaani inawezekana vipi?
Wewe mwanangu, kwani mimi sina lala tu? Yaani nalala kidogo tu mwanangu. Sasa hivi ni saa ngapi? Asubuhi mimi mapema naamka nasepa na hamna mtu yote anayeniona.
Ujue bi mkubwa wako cheche sana yule ujue. Yaani wewe ni cheche, akawahi kuja kuwasha moto ujue hapa.
Wewe sikia nikwambie, hizo habari za bi mkubwa niachie mimi. Kwanza nitakemwambia nani? Akati mimi hapa ninalala na ninaamka mapema. Yaani mapema tu mimi nakiwasha. Mapema tu kile kigizagiza. Wewe atakayeniona nani yani kwanza huyo? Hamna mtu atakayeniona.
Mimi sina wajua watoto wa kike nyie mkishatakanywa kidogo tu, oh nilikuwa kwa D, nilikuwa kwa D. Mimi nawajua nyie. Oya, mwanangu Njiwa, wewe unatumwa tumwa sana ujue. Sema nini fresh? Wewe mponji. Ikifika 12 mapema unadamka na kurupuka. So mwisho wa siku kila mtu uko nje anakuona kama unatoka hapa ndani. Hapo mwisho wa siku demu wangu anakuja kupata taarifa, oya, toka tumechomana.
Oya, Dadi Inju. Kwani wewe demu wako anijui mimi nani yani? Ajui kama mimi itikadi hizo sina.
Unajua loji.
Sikia ngombe, yani mimi hapa mapema 12 na kiwasha. Acha mambo hayo.
Fresh basi wewe ingia ndani. Chai siku mbonji. Oya, uko vyombo nini? Somi. Oya. Wewe mwanangu Njiwa. Unalala, yani unajisahau kabisa yani. Oya, amka kumekucha mwanangu. Oya we Njiwa. Oya we kumekucha basi. Ndio mambo hapo mimi nakataa. Wewe tumekubaliana asubuhi na mapema unadamka hapo unasepa mpaka sasa umelala kutoka hapo nje watu wanatuangalia vipi? Oya we. Oya we Njiwa. Oya we Njiwa. We Njiwa. Oya. Oya we. Oya. Oya we. Oya we, we Njiwa. Oya Njiwa. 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 Oya, oya, oya mwanangu Njiwa. Oya. Njiwa. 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 Oya we dadi we.
Ndio, oya, oya. Oya mwanangu amka.
Wewe mwanangu dadi, mbona kama hivyo?
Oya, oya. Nani?
Toka hapa.
Oya anakuja mwanangu. Yes.
Wewe mbona uweka mwanangu mimi?
Mwanangu nakuja mwanangu, najiweka sawa. Nakuja mwanangu.
Poa. Wewe dadi.
Oya, nakuja mwanangu.
Mbona unafanya nini mwanangu? Usifungue mlango tu mzee.
Nakuja mwanangu. Navaa. Navaa babu.
Changamka sasa mwanangu. Unajua asubuhi mwanangu.
Uleshi. Oya Boka.
Oa.
Oya.
Oa dadi.
Oya. Ah. Oya pita mwanangu.
Dadi unafeli kinyama mwanangu.
Da. Karibu mwanangu.
Da, dua.
Fresh mwanangu kaa.
Da, sheria. Mwanangu naona nagonga kinyama mwanangu, yani hata mlango wenyewe kufungua unaona ajabu, ulikuwa na fisi ni.
Hamna mwanangu, wewe mwenyewe tunajua harakati zile za jana nini? Ule uchovu uchovu sana kwao, nikajikuta nimeingia ile night mwanangu, nimepiga mbonji hilo. Nikuta sijielewi. Yaani wewe ndio umefanya kuniamsha uje unavyopiga piga nalima midoa hayo.
Nakubali. Sema nini unaona mashuka mashuka mabegi nini unauza mitumba ni?
Hamna mwanangu. Unajua tena kama nilivyokupangia jana, mimi nimerudi hapa nimejitupa tu mwanangu.
Amini.
Eh.
Sema mwanangu unajua nini? Unajua kuna issue moja hapa nikasema da ngoja niende pale kwa mwanangu dadi pale nikamcheki ni mgeu mchongo.
Ndio.
Sunampata yule demo pale chini pale.
Demu gani?
Huyu wanamuita Njiwa.
Ah, huyu dem njiwa, dogo njiwa. Vipi kafanya nini tena?
Mwanangu mdogo Njiwa tokea jana night mwanangu haonekani kwao. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia asubuhi hii taarifa zinaanza kusambaa mtaani, Njiwa kwao hayupo. Sasa nikasema nipite pale nikamcheki dadi labda kama labda usiku alimgumia katika harakati zake au hata alipita mtaani kwake.
Oya, itakuwa amemteka nini yule?
Sema mwanangu ndio hivyo. Yaani mwanangu wewe mimi nimekufikishia hizo taarifa. Chochote mwanangu hata kama ukiwa utamuona sehemu yoyote mwanangu ujue kabisa yule demu anatafutwa mtaani kwao.
Ah, kikweli mwanangu bongo mwanangu Boka. Ni mwenyewe hapo unavyoona na siku ya tatu toka nilipobumiana na yule demu. Alafu isitoshe mwenyewe demu namdai, afu namtafuta kinoma, yani nishamsakanya mimi mpaka chini ya kapeti, lakini hola. Mwenyewe namtafuta mwanangu kinoma noma. Ila sema nini? Akijaribika kitu mwanangu. Yule si mwanetu. Lazima tukaze kumtafuta. Ujue akipotea yeye sasa kama tumepotea sisi. Yule si mwanetu wa faida. Kama hivyo wazazi wake, familia yake inateseka. Ujue nini? Sisi wenyewe tunatakiwa tukomae, tupambane kumtafuta. Maana alikuwa anatuzingatia.
Sana mwanangu.
Kwa mwanangu lazima tupambane. Mimi nikipata taarifa zake popote pale, mimi nitaenda kumtimbia bi mkubwa wake, nitamchana tu makavu.
Sema wewe mwanao sana mwanangu unajua michongo yake mzee.
Ah, yule mimi mwanangu sana, mwanangu kweli. Ujue njiwa anatumika sana kutumwa, ujue. Ndio ile njiwa peleka salamu.
Ina amini.
Njiwa anatumwa tumwa sana, unaweza kuta kuna wamba wamemkamata huko amemtuma. Kwa hiyo usiwaze wala nini mwanangu. Mimi nikipata taarifa zake nini hivyo nitafunguka mwanangu.
Sema baridi wewe, mimi ngoja mwanangu nikuache au vipi?
Oya fresh basi mwanangu.
Ila ndio hivyo mwanangu, wewe zingatia mwanangu. Utakapomuona wewe fresh toa taarifa, mambo yanaenda fresh.
Haina kwele mwanangu, pamoja.
Basi baridi mwanangu.
Da sana mwanangu. Oya mwanangu, boka.
Poa.
Boka.
Sema baridi mwanangu.
Sema nini? Fresh mwanangu.
Au vipi?
Usiwaze wala nini.
Basi dua mshikaji.
Poa.
Halo. Dadi, mimi ndiye niliyefukua hiyo maiti hapo na nimeshuhudia tukio zima. Nimekurekodi video ya tukio lote ulilokuwa ukilifanya hapo. Hivyo basi, sharti ni moja tu, ili niweze kutunza siri hii na nikupatie mwili huu, nahitaji unipatie milioni 5. Nakupa masaa 12 tu, bila hivyo nitapeleka ushahidi huu polisi. Kwa heri. Halo. Da, huyu ni nani huyu? Nani huyu? Na alikuwa wapi wakati mimi nazika? Anasema anataka milioni 5. Mimi nitapata wapi milioni 5? Milioni 5. Ah, ishakuwa jao. Na hii ni kesi. Lazima niupate umwili. Bila hivyo nitaozea Segerea. Hali yenyewe ishakuwa ngumu. Sasa hapa inabidi nifanye biashara sasa. Ngoja nimfuate Sister Zuena. Oya, hodi. Sister. Oya, Sister Zuena.
Oh.
Ah, toka nje.
Ha, kumbe wewe. Ehe, niambie.
Ah, fresh, naona umejifungia ndani.
Ah, si unajua tena watoto ukiwa wapo na wewe unapata muda wa kupumzika.
Ah.
Mbona saa hizi?
Ah, sema nini? Na majanga yangu mwenyewe ndio maana nikaona ni bora nikutimbie mida hii, labda dogo naweza tukasovu sovu. Ujue nini? Mimi kwa kitu nilikuwa nataka nikuulize. Ah, wewe nisikia ulikuwa unataka godoro.
Ah, ni kweli. Kwa sababu hata juzi kati hapa alipita yule kijana fulani hivi, sijui jina lake anaitwa nani, ila mnakaaga naye sana maskani. Sasa nikamuelezea akaniambia ataniletea, mwisho wa siku nikamuona kimya.
Ah, watoto wa mtaani au si manyumbu tu hao, wanaweza kukuletea michongo afu mwisho siku wanaingia mitini. Sema nini? Mi godoro ninalo. Alafu uliko konki, yani konki godoro bado vile, yani godoro lenyewe halibonyei.
Futi ngapi?
Hapo kwenye futi hapo. Yani lile tufanye 10, ile tufanye 10 tu kwa sababu kubwa. 10.
Haki ya Mungu, yani dadi wewe unanichoshaga hapo tu. Yaani kitu unauza mwenyewe lakini hujui futi ngapi.
Hapo kwenye futi hapo ndo kipengele, lakini wewe jua tu godoro kubwa lile pale, godoro hata watu 4 5 wanalala.
Sawa, mambo yasiwe mengi. Kalilete godoro hapa ndo nitakupa hela. Kinyume na hapo sinunui kitu kwenye gunia mimi.
Ah, fresh basi. Sema nini? Sasa nikukute, maana hii michongo yako mingi naweza nikachomoka narudi hapa mimi na mzigo kichwani afu mwisho siku haupo.
Yaani wewe unanijua kumbe.
Kumbe hilo hapana.
Basi poa.
Sister. Oh, Zuena. Ah.
Ndio ushafika?
Shafika. Chapu kwa haraka hapo. Mzigo ndio huu hapa kama unavyouona. Kausaminishe nini fresh.
Ha. Dadi. Kweli? Yaani godoro ambalo umeli sijui nisemeje ya Mungu. Umelipamba godoro kubwa, godoro nini hivi?
Kwani unalioneje mwenyewe? Unaona godoro konki bado jipya ili mwenyewe si unaona? Eh? Hili fresh yani, hili ndio ile alinua babu mpaka mjukuu analitumia ndio hili hapa.
Haya niambie ndo shilingi ngapi hili?
Ah, ili tunajenga tu biashara, tunajenga tusema ndio vile kwa sababu wewe unajua ndio vile ndugu yangu tunafanya biashara kitambo. Wewe ili mimi hata ukinikinda 150 fresh yani nakuachia.
Eh?
Eh.
Yaani maanisha 150,000.
Ndio hivyo wewe si ndugu yangu.
Dadi. Hivi kweli jamani?
Hapa tunatia tu hata super glue hapa unalishona. Uzi sindano sibuku tu buku na uzi wake pale.
Ah.
Unakinda unatia super glue.
Yaani ya makweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Yaani 150,000 hili?
Eh.
Hapana, hapana. Yaani mimi kwa kuonea huruma yangu. Kwa huruma tu kwa vile wewe wangu. Hapa 20,000 tu.
Ah.
Eh.
Kweli ndio ile wanasemaga mwenye shida atambuliki yani. Yaani mtu ukiwa na shida watu hawajui kama una shida, watu wanakujali ukiwa na raha tu yani. Hata kitu chako cha thamani mtu anataka kukulalia nwe kwa bei che. Fanya hivyo 150 sister.
Hivi dadi unachokizungumza unakielewa lakini? Yaani mimi nikanunua 150,000 na hilo jipya dukani nitanunua shilingi ngapi? Yaani mimi nimekuonea huruma nikupe 20,000 angalau hata shida yako ukaitatue, unaona tena mimi nakulalia.
Ujue nini? Mimi nakupanga hivyo kwa sababu ile godoro unaloona ili mimi alilaliaga nyanya yangu, baadaye pakanunua na ile akapewa babu. Baada ya babu ili akaja akachukua fadhangu na ndo nikalalia mimi hapa. Nini ninavyokupanga ili godoro ndo ile alinua babu mpaka mjukuu analitumia ndo hili hapa. Kwa na wewe utalalia wewe, wajukuu zako, watoto wako, nyanya zako, ili aliishi tulione hivi. Yaani ili ukilalia linabonyea tu kidogo afu narudi kuwa jipya. Hapa ndo vile mistake tu tunajua kukimbizana na panya.
Basi haya usiongee mengi, usiongee mengi. Haya kwa huruma yangu tena kwa mara ya pili. Yaani kama tuko mnadani. Na kuongezea tu 10,000 kwa 30,000 nyekundu nyekundu hizi. Yaani hapo ndo mwisho wangu. Kinyume na hapo baba lazi.
Ah, wewe umeshindwa biashara wewe.
Beba tu lazi, niko lazi nenda tu.
Freshi umeshindwa biashara.
Sawa, 30,000 unaiacha baba, una shida wewe. Haya.
Sikiliza basi, ongeza basi hata 5,000.
Yaani 35.
Ongeza 5,000. 5,000 ongeza hapo. Fresh yani.
Ah, sasa nisikilize.
Nakubalikia.
Nakupa 30,000, hiyo 5,000 ambayo unaizungumzia. Nitakupa juisi na chakula utashiba, 30,000 ndio nakufanyia mambo yako mengine.
Sema nini mwenye shida atambuliki fresh. Wewe ni gay huo mpunga huo.
Libebe uje tumalizane humu ndani. Ha, dadi wewe.
Fresh.
Hey.
Ah, hadi manyumba kalalia. Sema nini mwanangu? Kama nilivyokupangiliaga mimi kijijini nilimwacha bi mkubwa. Afu kimazingira fulani bi mkubwa mimi leo asubuhi kanipigia mikoro. Kanipanga wangu bi mkubwa mimi anaumwa vibaya yani. Yaani anaumwa alafu hana hela ya kula wala nini. Alafu kama nilivyokuambiaga mimi maskani, yaani mimi ndo kila kitu. Mimi ndo father, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu. Yaani kila kitu mazingira yote maskani mimi ndo nazingatia. Alafu kinamna fulani hivi mwenye maokoto kashaenda pembeni. Sasa nimekuja mwanangu nina shida nataka unisaidie. Mwanangu mimi nina shida na pesa. Nataka unikopeshe mwanangu kama milioni 1 hivi.
Ah, milioni 1. Ah, wewe unanichola. Milioni 1 kwa usawa huu.
Sema nini? Mwenye hela siku zote huwaga haonekani. Kwani mwenye hela anaonekana katika mavazi? Unaweza ukawa uko lafu, uko ovyo, lakini ndio vile mtu kwa na hela.
Mwanangu milioni 1 uongo. Uongo uongo mwanangu. Milioni 1 sina. Mimi sikudanganye.
Mwanangu mimi sina kuonaga kwenye kishirika cha mikopo kile pale unaengegengeaga sana pale mwanangu.
Kile kijumba cha mkopo rafiki yangu pale wanaenda kupiga tu mastori pale, eh? Sio pale ndio ofisi hapana. Naenda kwa shikaji zangu tu pale mwanangu. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Fanya kitu kimoja. Nipe dei 4. Nikutafutia hata 50,000 hapo. Unaonaje?
Da. Kwa mwanangu sipata hata 10,000 hapo.
Ya hamna. Hapa mimi mwenyewe mifuko mieupe tu hapo. Usiona hata salio lenyewe mimi sina.
Yaani sina chochote rafiki yangu, nisikudanganye ukweli.
Lakini siku zote mwenye hela haonekani. Mimi sinajua.
Ah, mimi nakwambia ule ukweli rafiki yangu. Wewe mwenyewe mimi ningekuwa naye ningekupa. Wewe nimeshakupa siku 4. Zikishafika wewe nakupatia hela yako. 50,000 nakutoa. Nitakuwa nimeipata.
Freshi basi mwanangu.
Wewe usijali, mimi nitakutoa.
Poa basi, ngoja basi mimi niingie kitaani kwanza.
Maisha ni kusaidiana. Usijali, karibu bwana.
Freshi mwanangu. Kwa vipi nitakucheki hata kwa mikoro.
Wala usijali, mimi nipo fresh tu hapa.
Poa baba. Eh, halo. Oya di, unatambua ya kwamba imebakia masaa 8 tu. Freshi mwanangu, najua hilo. Usifanye masihara di. Nitapeleka umwili polisi pamoja na ushahidi niliorekodi kwenye simu. Sema nini mwanangu? Mimi hiyo pesa mwanangu nakutafutia bado nasaka hapa. Sema nini? Mwanangu, hiyo maiti naomba mwanangu endelea kubaki nayo. Na wa ushahidi mwanangu endelea kubaki nao mwanangu, usimpatie mtu yoyote. Mimi nakutafutia hiyo hela mpaka saa 12 kama tulivyokubaliana, kila kitu kitakuwa fresh. Nahitaji pesa. Muda unazidi kwenda. Sawa, mimi najua fresh mwanangu, wewe usipeleke polisi. Fanya haraka. Poa, baridi.
Nakuja. Karibuni.
Asante, habari yako?
Asante.
Safi.
Wema.
Kwema.
Naitwa Afande Pro kutokea kituo cha kati.
Naitwa Afande Jalo kutoka kituo cha kati.
Oh, karibuni.
Bila shaka wewe ndo ulitupigia, tulikuwa tunaongea nawe kwenye simu.
Ndio.
Okay.
Ah, piteni. Sasa mbona umeganda huku ndugu yangu? Mimi nimekaa tena nakusubiria kule naona kimya.
Huko micholesho sana.
Ah, hebu nione.
Mzigo hii hapa mwanangu. Mzigo mwenyewe kama unavyoona.
Dadi, mbona hii limeloa?
Mtumba huo.
Ah.
Unajua mvua saizi. Hiyo mitumba hiyo.
Rangi ya mzungu hii.
Eh. Hiki unashonesha hiki unapata hata sketi.
Hiyo mtandio mtupu.
Eh, huo mtupu.
Alafu mitandio ya mitumba na kuaga migumu.
Hamna, huo sio mtupu huo, huo upo na kidude chake.
Na taka nishangae.
Sasa mtumba wauze hicho hicho na licho kidude peke yake.
Ah, leo katika mali zote naleteaga hizi mali.
Eh, kuna hiki hapa.
Hizi. Ah, hizi mali za mtu wangu.
Kuna kitu hiki. Sema hiki hapa, hiki mtandao wake hiki.
Kuna chizi mmoja akakiona kaangania neti kataka mtandio tukisa na nguo yake sijui nini.
Hiki mdogo wangu manake ndo mambo yake eh.
Hii sasa hii nimenunua mitandio mitupu. Nimeamua nikuchukulie mitandio mitupu. Unajua unapenda mitandio, kwa sababu kwenda chini
Ah, mimi tena. Haya, mali nishaziona ndugu yangu. Bei.
Hapo hapo hii mitandio hiyo utanifanyia 5,000 5,000. Hivi vijola hivi hivi tunajua bei yake. Hivi 12,000. Hiki hapa hiki hicho hicho nakupa ofa. Hicho hapo utanipata 7,000.
Kwa ujumla ndo nikupa shilingi ngapi?
Wewe fanya 38 hapo.
Maana mahesabu yako hapo. Hey. Yaani idadi hapo tu ndo tunaanzaga kushindwana hapo tu, kwa sababu wewe unauzia tamaa sasa hivi unanikomoa tofauti ulivyokuwa unaniuzia mwanzoni. Yaani mwanzoni ulikuwa unaniuzia kishikaji kweli yani.
Sasa mwenyewe si unaona mwanangu vitu hivyo 38 hapo.
Ah.
Hicho chenyewe nimekupa ofa hicho.
Bwana mimi hapa nakupa 25 tu hivi. 25 mtu wangu mimi na wewe.
Umezoea kunilalia naye bwana naye.
25 baba. Si unaenda kuchukua au nikuletee?
Ah, mimi huko siendi huko micholesho bwana.
Ah. Basi nisubiri hapa.
Poa, fanya hivyo.
Dakika 2.
Poa.
Naam, kama tulivyokuelezea sisi ni maaskari kutokea kituo cha kati. Kwa hiyo ningependa utuelezee zaidi tupate kufahamu undani wa jambo hili.
Hapa mimi naishi na mdogo wangu. Tupo wawili tu hapa, ila mdogo wangu sasa ana siku ya tatu hajarudi nyumbani. Nishamtafuta kote kwa majirani, lakini sijapata kupata taarifa zake, na kila ninayemuuliza ananiambia amemuona baada ya siku tatu za nyuma kupita. Na ndio maana nikachukua jukumu la kuwapigia simu polisi ili mnisaidie kumtafuta.
Kwa jambo kama hili ingekuwa ni vizuri zaidi lau kama ungekuja kituoni kuliko kupiga simu, kwa sababu hili sio jambo dogo, lakini pia sio mbaya. Sasa kuna baadhi ya mambo ningependa kuyafahamu. Huyo ndugu yako wakati anatoka hapa alikuwa ametoka amebeba kitu gani?
Kwa kweli hapa alivyotoka mimi nilikuwa sipo, kwa sababu mimi wakati naondoka nilimwacha hapa nyumbani. Nilivyorudi sikumkuta, na nilivyoangalia ndani vitu vyake nahisi vitu vyote vipo, hakubeba hata kitu kimoja. Atakuwa ameondoka yeye kama yeye.
Okay. Ni sehemu gani ambazo huwa anapendelea sana kuenda katika sehemu hizo?
Yule sio mzururaji, ni mtu tu wa kutulia hapa hapa nyumbani. Sema uwaga kama akitoka kwa marafiki zake tu nyumba ya pili basi. Baada hapo sidhani kama kuna sehemu nyingine huwa anaenda. Na ndio maana alivyokuwa hajarudi siku zote hizi nimepatwa na wasiwasi.
Na kabla hajaondoka kuna ugomvi wote kati yako na yeye ulitokea hapa nyumbani?
Hamna ugomvi, hatukugombana kwa kweli.
Okay. Tunaweza kupata picha yake tukamuona?
Huyo hapa.
Sawa. Tumeshamuona. Sasa cha kufanya, acha sisi tulifanyie kazi jambo hili, ila tutakapohitaji ushirikiano wako, tunaomba ushirikiane nasi katika kulifanikisha jambo hili.
E bwana, unamfahamu Mariam?
Mariam? Hapana, sina mtu ninayemfahamu anaitwa Mariam.
Una uhakika humfahamu Mariam?
Nina uhakika sina mtu ambaye ninamfahamu anaitwa Mariam.
Kama humfahamu Mariam, je, unamfahamu Njiwa?
Ya, Njiwa namfahamu.
Unamfahamu vipi Njiwa?
Njiwa namfahamu kwa sababu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye nafahamiana naye sana, nakutana naye kwenye mizunguko yangu mingi sana. Kwa hiyo kusema ukweli, Njiwa namfahamu kwa asilimia nyingi tu.
Sasa kwa kuwa wewe ni rafiki wa Njiwa, bila shaka utakuwa unafahamu wapi Njiwa alipo.
Kuhusu Njiwa alipo sifahamu, lakini kuhusu upotevu wa Njiwa nafahamu kwa sababu hata dada yake ameshawahi kuniambia, pia hata hapa mtaani Hizo taarifa zipo kwamba kuhusu upotevu wa njiwa. Kwa hiyo kuhusu upotevu wake nafahamu, lakini kuhusu wapi alipo hapo ndo sifahamu.
Okay, anyway. Sasa tunahitaji ushirikiano wako katika kumtafuta Njiwa. Kwa sababu wewe kama rafiki yake Njiwa lazima utakuwa unafahamu chocho zake anazoingilia. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wako katika kulikamilisha hili.
Kuhusu ushirikiano hilo halina tatizo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nipo kwenye huo huo mpango wa kumtafuta, nipo kwenye mpango wa kujua wapi alipo. Kwa hiyo kuhusu kutoa ushirikiano kwenu hilo halina tatizo kabisa.
Basi sawa, sisi ngoja tuendelee kuzunguka huko na wewe zunguka huko unakokwenda, ila tukirudi hivi utupe chochote kitu ambacho tunaweza tukaendelea nacho katika kufanya uchunguzi huu.
Hilo halina shaka, hilo ondoeni shaka kabisa.
Basi sasa basi na tatizo.
Basi sawa, haina neno.
Ushirikiano wako ni muhimu sana. Sawa.
Da. Yaani mwanangu dadi, huwezi amini mwanangu. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea hapa jambo limekuwa serious. Yaani huko mtaani huko mapolisi kila kona. Kila mtu anayeongea anaongelea swala la kupotea njiwa. Oya baba, huo msala mzee.
Ujue mwanangu Boka, yani nimekaa hapa na skuti na umiza kichwa, yani kichwa kinanipasuka kinoma, yani najaribu kutafakari udogo kaenda wapi, alafu mbona udogo anaga itikadi hizo? Yaani udogo anaga itikadi hizo. Kwa sababu haiwezekani udogo tokea asubuhi mpaka saa hizi hajarudi kwao, alafu yani hizo itikadi anaga, kaenda wapi?
Amini mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe namjua harakati zake. Yaani hata sometimes akienda kwa wanaume nini akilala unakuta mapema tu kashaingia mtaani. Lakini sasa hivi mwanangu amekuwa kaenda mazima, yani hajulikani uko wapi mwanangu. Yaani pote nakwambia kila mtu akimkuta anamuulizia kuna moja mbili tatu. Mtaa mzima kila mtu anajua bwana sasa hivi njiwa haonekani, mapoti mtaani wamemwagika. Oya mwanangu. Yaani msala msalani ninavyokuambia yani.
Je, nini mwanangu? Isije ikawa mwanangu amemfanyia kama alivyomfanyia Roma mwanangu. Alafu kitu kingine, unajua mimi kitu kimoja najiuliza. Unajua udogo ni msela, ni msela, afu ni msela tena msela mavi.
Amini.
Sasa kinachoniumiza kichwa na kunipasua mwanangu, wewe kitendo cha kuniambia mimi mapoto amezagaa mtaani, najuza udogo dingi yake alikuwa poti au alikuwa mjeda? Kwa sababu haiwezekani wewe support ya maaskari wawe shaza wakati dogo mwenyewe ule msela mavi tu mpiga bangi tu kama sisi wenyewe mtaani humu. Inawezekana vipi?
Hamna mwanangu, unajua sometimes binadamu akiwa anaishi hivi watu wanaweza wasione thamani yake. Sio unajua kwa sababu wanamuonaona nini kwa wanaona thamani yake. Ila akishapotea katika mazingira fulani hata siku mbili tatu haonekani, huwa thamani yake inakuwepo. Ndio maana hata unaona mapoti mwanangu amemwagika mtaani. Kwa sababu ule pale dogo yani mwanangu ile haonekani. Bora ingekuwa watu labda wamemgumia kafa nini amefariki wakamzike ingekuwa fresh. Lakini sasa mtu haonekani siku ya kwanza, siku ya pili, siku zinazidi kwenda mtu haonekani. Kwa hiyo muhimu mapoti wamwagike mtaani mwanangu kumsalandia dogo kama vipi nini sisi wenyewe tupambane tumtafute mzee.
Sema nini? Tufight mwanangu, tuwasaidie mwanangu kumtafuta mwanetu.
Sema baridi mwanangu, ila michongo mingine vipi mwanangu? Maana hilo ndo lishakuwa gumzo tena hivyo inabidi tulikaushie kama lilivyo.
Yango mingine mwanangu hivyo hivyo jau tu. Jana nimeelekea zangu kule kwenye kibarua kama nilivyokupanga ile moni. Mazingira ya empty, nikajua leo tena nikiingia mambo yatakuwa fresh. Fika kule nakuta kibarua chenyewe waisha cover watu. Ndio hivyo nimeamua kurudi zangu tu nitulie maskani. Hapa vipi tupoteze muda na sie tuingie tukamsake dogo.
Sema baridi tu. Haina noma mzee.
Fresh.
Oya. D. Umefikia wapi? Da, mwanangu na fight mwanangu. Sasa niko mbioni kupeleka ushahidi polisi. Mwanangu naelewa. Uje tunajua mwanangu harakati mwenyewe tunajua mishemishe nguvu saizi jua kali. Nahitaji pesa. Lete pesa. Mwanangu hiyo pesa mpaka saizi mimi nisha fight, imebakia kidogo tu, yani imebakia kidogo tu mwanangu, yani bado kidogo, bado mizigo kadhaa tu mimi nakutimbia mizigo yako yote nakuletea. Wewe cha msingi mwanangu cha kuzingatia hiyo maiti mwanangu, naomba endelea kuhifadhi. Naomba na kuomba mwanangu, pia ushahidi mwanangu, be careful na hiyo simu mwanangu, asije kaiona mtu yoyote mwanangu akaona hicho ninachokifanya hapo mwanangu, hiyo kesi mwanangu, hicho kifungo. Mwanangu mimi hela yako yote nakutimbia hela yako yote. Fresh, mimi nikipata mwanangu nitakucheki unielekeze tukutane wapi unipatie hiyo maiti. Sina masiala kwenye hili. D, nitakufunga. Fresh mwanangu, masaa 4 madogo sana hayo mwanangu. Lete pesa. Niongeze hata masaa 3 basi, walau basi hata hadi saa 4 usiku mwanangu nikutimbie. D, nitakufunga. Okay, fresh, saa 12 mwanangu nitakamilisha michongo yote. Lete pesa. Fresh. Oya Lenji.
Oya
Oya.
inakuwaje? Mzee wa matukio.
Fresh. Ah, mwanangu wewe acha.
Nini tena kaka?
Mzigo huu mwanangu nasukuma.
Mzigo nasukuma naona chuma.
Mzigo uji mwanangu, mzigo kutoka Zenji huo Zanzibar.
Chuma. Na wewe tena? Wewe chuma.
Kitu mtumba hiki mwenyewe si unaona?
Nakiona kaka, nakiona.
Kitu hiki hapa chukua nyundo pasua nini akipasuki.
Nakiona issue sio kikiona mazungumzo.
Fresh mwanangu.
Tunafanyaje?
Yaani hapo mwanangu hapo bila kona kona bila nini kinda mia mwanangu. Kitu chenyewe hiki unaona chukua nyundo pasua hapa yani.
Wewe mjomba unanichukuliaje?
Tukonge.
Hebu shika kwanza.
Sasa tunaongea
Shika kwanza. Naona ushanichanganya unanitajia mia saizi jua kali.
nini sasa?
Shika kwanza.
Biashara si maongezi mwanangu, si tunajenga.
Sikiliza. Mimi nakutia fote. Uiweke chini. Bado yenyewe asharibika haribika.
Ah, mwanangu mbona unaua sana mwanangu.
Usiniletee uswahili hapa. Madude yenyewe eleweki bwana, sikiliza. Madude yenyewe eleweki. Kama vipi? Usiwe na conclusion yoyote ile yani. Nakutia fote tunamaliza.
Unachoma. Unachoma hapo mwanangu.
Na hiyo fote yenyewe sio mida hii unajua. Unaenda kidogo unapagamisa baadaye nini? Unakuja kuchukua. Afue namba. Swala leo unafeli wapi?
Sema fresh mwanangu, usiwaze wala nini.
Ndio hivyo wewe ndio hivyo wewe tulia. Sema sasa baadaye baadaye, sio tena ile kasifuri ndio unakuja.
Haina kwa sema sasa usivute muda mrefu mwanangu.
Baadaye baadaye. Baadaye baadaye mimi tumefanya biashara ngapi kaka?
Kitesti basi kabisa afu ni kolu.
Tulia, wewe tulia, mimi na kitesti huko afu baadaye ukishakuja ndio tutajua tunafanyaje. Sema uhakika.
Poa mwanangu usifeli. Poa usifeli mwanangu.
Oa ndio hivyo mzee. Oya we.
Nakutegemea.
Baridi.
Pande jao.
Naam afande Pro.
Ili shimo umeliona?
Nimeliona hili shimo.
Hivi unadhani ili shimo litakuwa la nini ile?
Hili shimo huwa wengi wachoma mkaa wanalitumia hili eneo, kwa sababu watu wengi sana huwa wanachoma mkaa hapa.
Kuna kitu ni tofauti kidogo. Umeona ule mchanga pale? Ule mchanga asili yake kiasi ukiangalia na mazingira yaliyopo ni mchanga ambao uko chini sana. Alafu ukitizama huu mchanga huu ni mchanga wa juu ambao ukitizama hata mazingira yote hapa yaliyozunguka asili yake mchanga uko hivi. Lakini ukija ukitizama mchanga huu ni kama ule pale mchanga wa ndani. Hiki ni kiashiria kwamba hapa kuna kitu kilifukuliwa. No, kilifukiwa. Kilifukiwa kitu lakini baadaye kikaja kikafukuliwa. Ila kitendawili kilichopo hapa, Ni kwamba hatufahamu kilichofukiwa ni nini na kilichofukuliwa ni nini. Ila ukitaka kuthibitisha hana yasema, nifuate. Tutajua nini kilifukiwa na nini kilifukuliwa.
Da, nimeona babu, nimeona. Sema mbona umetuma hela ndogo? Eh, mwanangu, da sema mbona umetuma 30,000 mwanangu? Da. Fresh ndo naenda kwa wakala hapa kutoa. Poa babu. Fresh.
Bwana, nadhani hamna watu hapa ndani.
Hapa hakuna mtu hapa.
Sasa nadhani tukae hapa tumsubiri.
Sawa.
Anaweza kaja mwenyewe.
Ehe, Boka. Hivi kuhusu ile issue vipi?
Yaani katika ile issue ulioniambia kila kitu kipo sawa, kwa sababu nimeanza kufuatilia sehemu moja badala ya nyingine. Kila kitu naona kinaendelea kwenye mwelekeo mzuri, lakini nahitaji unipatie shilingi 500,000. Ukinipatia hizo 500,000 ndo nitajua nafanyaje kazi.
Kwa hiyo nikishakupa hiyo 500,000 nitampata.
Kuhusu kupatikana kwake usiwe na wasiwasi, kwa sababu kila mpango ambao nimeupanga naona unaenda vile ambavyo mimi nahitaji. Kwa hiyo ukinipatia hizo 500,000 nitajua mimi nafanyaje kazi, na usiwe na wasiwasi, utampata tu Njiwa.
Boka, ninachokitaka ni njiwa tu. Kuhusu pesa hamna shida, nitakupa 500,000, lakini mimi nataka uhakika nitampata njiwa kwa vyovyote vile, hawe hai au awe amekufa, namuhitaji hapa njiwa. Sasa wewe unaniambia nikupe 500,000 afu uanze tena kutafuta, nikimkosa
Hilo halina shida dada Swema, nitafanya vile ambavyo unahitaji.
hamna shida, utakuja nyumbani kuchukua.
Hapa mwenyewe ametoka.
Nadhani ndo huyo mwenyewe.
Ndio yeye huyo.
Bwana, habari yako?
Fresh.
Bwana, sisi ni maaskari kutokea kituo cha kati. Jina langu naitwa Afande Pro.
Ni Afande Jalo hapa.
Ah, baridi, karibuni ndani.
Sisi hatuingii ndani, ila tuna maswali kidogo tunataka tukuhoji.
Fresh basi.
Ya, karibu. Bwana, kama nilivyokuambia, sisi ni maaskari kutokea kituo cha kati. Nimeshajitambulisha. Jina lako wewe ni nani?
Ah, mimi naitwa Dadi Inju, yani ila mtaani huko wanangu nini wale ambao napiga piga nao story wanapenda kuniita D. Yaani wanafupisha maana ya dadi wanaita D.
Okay, sasa nilikuwa napenda kufahamu, unamjua Njiwa?